Inalainisha mambo mazuri. Kwa hivyo mi nasema wana Kiambu, nimefurahia sana kuona Kiambu yote tumeimwaga ndani ya serikali, na tunakuambia Gachagua,
Ndio sababu nimeonanga hiyo kitu hapo. Hebu hii. Ni ndio mimi nimeshangaa niko na ile nilipigia.
yani wacha tukwambie Gachagua, saa hii nafikiri mwenye macho anaona, ambii tazama, umetazama.
Hii.
Na mimi wacha nikwambie Gachagua, saa hii kama hujaijua siasa, tunataka kukupanga.
Si nataka kuitoa ni Unafuu ni aje?
Saa hii Mheshimiwa Rais Ruto ametoa makucha, ulikuwa umembeba mjinga. Sasa hivi nashukuru Mheshimiwa Rais Ruto sasa ametoa makucha na anataka kukunyorosha Gachagua.
Saa hii nimeiona.
Tunataka kukulainisha kama barabara ya Thika Road.
Lakini huyu jamaa nimemjuaje?
Maana we mwenyewe ulikuwa unaona tu ndio umeshika mlima yote. Tunakwambia Bwana Gachagua, ile mlima umeshika ni Nyeri.
Emiri.
Nyeri, na hata Nyeri hawakutambui wote. Maana hata pale Nyeri ukiwa mbunge pale Mathira ulienda one term, kumaanisha watu hawakutaki. Kama unaweza enda kukue mbunge one term, ungekuwa kama Ruto alienda ubunge miaka 15. Wewe unaenda tu miaka 5 na unakuja kupayuka payuka hapa. Utapayukia nani Gachagua? Saa hizi tunakuambia tutakupanga na bado tunaenda kukupanga mzuri pole pole. Unaona vile mikate imepangwa sliced, hivyo ndo tunaenda kukupanga Gachagua. Sasa hauna chako. Nilikuona ukiwa unafanyiwa interview, badala uongee, yani umechanganyikiwa. Ulikuwa umechanganyikiwa kabisa. Wacha nikwambie Gachagua, na ndio kwa maana wanasema vizuri sana, akili yako wewe Gachagua, acha nikwambie, ni kuchanganyikiwa, unachanganyikiwa, haujielewi, haujifahamu.
Huyu ako hapo lakini
Saa hii sasa Wakikuyu wanakuacha, maana wameona mbele, wameona wewe ni mchochezi na wewe unawapoteza, na hakuna mwelekeo unawapatia, hakuna njia nzuri unawaonyesha. Kwa hivyo mimi nafurahia sana, na hii ni furaha kubwa zaidi. Watu wa Kiambu tunataka mpaka hizo nini zingine waone, wajue kweli mmefunguka macho. Githurai 44, mimi nasema Kahawa West, sasa muone ndo huyu Kambogo ako hapo na alikuwa gavana wenyu, eh? Yeye alipatiwa ni anadina IT. Kwa hivyo ile kitu yenye iko Ruto hana ukabila. Ukabila unaletwa na Gachagua. Gachagua anaenda kudanganya watu ati Ruto alitoa pesa kumimpeach. Wacha niwaambie Wakenya ukweli kabisa. Wabunge walikuwa wameambia Gachagua, kwa sababu unajaribu kututishia tutakuimpeach. Gachagua akasema jaribuni muone, na walipojaribu aliwaonyesha. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Gachagua yeye aliimpeachiwa kwa kiburi chake na matusi kwa wabunge kina mama, na akaimpeachiwa. Kwa hivyo hakuna pesa yenye Ruto alitoa pale yenye Gachagua anaenda kwa media anasema ati Ruto alipeana sijui 500,000 sijui 200,000 ndo amuimpeach. Hakuna pesa yenye Mheshimiwa Rais Ruto alitumia ndo Gachagua impeachiwe. Gachagua aliimpeachiwa kwa sababu ya tabia yake. Ako na kidomodomo nyingi, amejaa matusi kwa mdomo, ana hekima kama babu ama mzazi, ana na ndo kwa maana wakamuondoa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wana Kiambu wamefanya jambo la muhimu sana, na mimi nataka nione Wakikuyu wote mumerudi kwa serikali ndani, maana serikali hii ni meli, tunaendelea mbele, hataki kurudi nyuma. Hata safina ilibeba kila kitu. Kwa hivyo hii ni safina, na ndo unaona Kindiki amesema aje, fire fire. Walikuwa wanamuita sijui ni Soprano. Sasa hii sasa Kindiki ni fire fire, ni fire kwa Gachagua. Sasa hii Kindiki ni fire fire. Na mimi nashukuru sana, maana Kindiki yeye anaona mbele. Na mimi wacha niwaambie watu wa mlima, na hii ni siri nawaibia. Unaona huyu Kindiki huyu anamuita Soprano, huyu ndo atakuja kukua kingpin wenyu. Huyu huyu tu, huyu Soprano mnaona, huyu ndo atakuja kukua kingpin. Maana ukiangalia wanasema mwenda pole hajikwai, unaona? Na ukiangalia Kindiki ni mtu yeye mambo yake anapanga polepole. Ameambia watu wa Kiambu atarudi huko juu, ni muda kidogo hajakuwa huko. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wana Kiambu mmefungua macho, wacha mkue mfano kwa Wakikuyu wengine. Thank you.